Happy Sunday mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, kabla sija kufahamisha kuhusu Kimani Ichung'wa vile amezungumza siku hii ya leo, na siku hii ya leo kama unakumbuka vizuri, nilikuwa nimekueleza kwamba former Deputy President Rigathi Gachagua atakuwa anatangaza msimamo wake wa kisiasa upande wa Wamunyoro siku hii ya leo jioni. Mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua atakuwa anatangaza chama yake ambayo naamini kwamba kina Matiang'i watakuwa, kina Natembeya, Kalonzo Musyoka na viongozi wengi ambao tutawajua, Rigathi Gachagua akitangaza chama ambayo, mtazamaji wangu, itakuwa ni ya official opposition party ambayo itakuwa, mtazamaji wangu, inashindana na William Samoei Ruto mwaka wa 2027. So tuachane na hiyo, nitakueleza kwa undani tena zaidi Rigathi Gachagua akiachia ama akiweza kutangaza rasmi siku hii ya leo mambo ya new political party ambayo of course itakuwa ni ya kutoka upande wa Mlima Kenya kulingana na vile alikuwa ameahidi. Ni habari ambayo imeweza kuthibitishwa mtazamaji wangu leo saa 1 kamili Gachagua anatangaza new political party. So mtazamaji wangu, tukiachana na upande wa Rigathi Gachagua, nataka sasa tumsikize Kimani Ichung'wa vile amezungumza kwenye hii video, alafu tuendelee kuzungumza zaidi. Kimani Ichung'wa anazidi kuwakasirisha Wakenya tena zaidi kulingana na maneno yake ambayo anayazungumza kila siku akipewa mic, badala ya kuendelea kutengeneza jina yake na anajua kwamba imeharibika, anaendelea kuharibu tena zaidi. Kwanza msikize, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Aambiwa akuje na wazee 20 wa kijiji yake, akuje na mama yake, baba yake, nyanya yake, babu yake, mashangazi na nani, na ni Mkenya amezaliwa hapa Kenya. Ni haki kweli? So nimesikia wengine wakimkemea rais sababu wanataka kugawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila. Tuwaambie siasa za ukabila Kenya zimekoma. Ama nyinyi watu wa Hamisi mnataka tuendelee na ukabila? Tukomeshe ukabila? Tuendelee na siasa ya kuunganisha Wakenya? Na ndio hao unasikia wakisikia ati rais ametembea Western amesema Msanga lile, wanaumwa. Wengine wanaambia ati mjihadhari. Na unajua ukiambia watu ati rais alitembea huko kwetu Mount Kenya akasema Muriega, tukampigia kura, wewe unataka kumaanisha watu wa Mount Kenya hawana akili. Watu wa Mount Kenya walikuwa na akili ya kupima na kuona rais ako na plan ya maendeleo yao, na ndio wakampigia kura. Na mimi nataka niwaambie jameni, ndugu zangu kutoka Western, msiuziwe uoga na hawa wa kabila na watu wa kugawanya watu. Wale wanataka tugawanye kwa misingi ya ukabila ili wajifiche na makabila yao kujitafutia yao makuu. Lakini rais na sisi wote kwa serikali ya Kenya Kwanza na hii ya broad base tumesema hatutaangalia mtu amezaliwa akiwa Mkikuyu ama Mluya ama Mjaluo, tutamuona ama Msomali, tutamuona kama mtoto wa Kenya na ni Mkenya anayestahili maendeleo kama Mkenya mwingine yoyote. Rais aendelee ama asiendelee? Rais aendelee. Na ndio ulisikia nikiwaambia msijaribu kugawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila. Ukabila umetumiwa na wale viongozi akili ndogo ambao hawana mpango wowote wa maendeleo, wale viongozi ambao hawana sera zozote wanaweza kuuzia wananchi, wanawauzia ukabila. Hao ndio utaona wakitaka kutugawanyisha, hawa ni wa Somali, hawa ni wa Kisu, hawa ni wa Maragoli, hawa ni Wajaluo, hawa ni wa Kikuyu. Hao ndio viongozi ambao wanapotosha Wakenya. Mimi nataka kuwaomba ndugu zangu, tukae sote pamoja kama Wakenya. Tusikubali kugawanyishwa kwa misingi ya ukabila ama maeneo tunakotoka. The rights of every Kenyan to enjoy state services, the rights as citizens must be enjoyed by all Kenyans across the board. And therefore, what the president has done Is to do away with the excessive vetting, unfair vetting of fellow Kenyans from the northern parts of Kenya who are being taken through a very painful exercise of vetting to ensure that they enjoy the same rights as any other citizen in the Republic of Kenya. Those who are pained by that endeavor by the president to make sure that every Kenyan enjoys the rights of citizenship like any other Kenyan, those who are pained, I only say sorry to them, because the president and the government of Kenya must render services to all Kenyans, whether you are of Luhya origin, Kikuyu origin, or Somali origin, as equal citizens of the Republic of Kenya. And therefore I want to tell our brothers and sisters from Northeastern, we will stand with you because you deserve services as Kenyans, and we stand with you. We identify with the many years of marginalization that they have undergone. Today, the people of Western Kenya, the people of Central Kenya should be able to live in Garissa, Mandera, Wajir, and feel that they are in Kenya and they are part and parcel of Kenya, just like the people of Wajir, Mandera must be able
So mtazamaji wangu, nilikwambia kwamba mtu ambaye atammaliza Kimani Ichung'wah kabisa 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 ni Rigathi Gachagua. Unaona mtazamaji wangu, mtu kama Kimani Ichung'wah ameanza vita na mtu kama George Natembeya, mtu kama Rigathi Gachagua. Hawa watu ni watu ambao wako juu yake sana. Wako juu yake sana mtazamaji wangu. Ukiangalia ukweli wa mambo, huwezi ukamlinganisha Kimani Ichung'wah na George Natembeya, kwa sababu ukiangalia upande wa Western, George Natembeya ni mtu ambaye anapendwa sana na watu, na si kwamba anapendwa kwa sababu, anapendwa kwa sababu ya kuongea ukweli. Anapendwa kwa sababu ya kuongea ukweli. Sijui kama ulipatana na video ambayo alizungumza jana, juzi, baada ya William Samoei Ruto kusema kwamba watu wa huko Mandera, Wajir wapewe kitambulisho bila kuangaliwa sana ama bila kufanyiwa vetting, lakini Natembeya akasema kwamba tunajiexpose, hata Marekani hairuhusu watu kuingia ingia ovyo ovyo. Kabla hujapata kitambulisho ya Marekani inachukua process refu, kwa sababu ukiachia watu wataingia wengi na wanaweza ingia wale wabaya wakuja wakuharibia nchi yako ambayo ilikuwa inaendelea vizuri. So Natembeya sio mtu ambaye unaweza ukamlinganisha na mtu kama Kimani Ichung'wah. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Kimani Ichung'wah kumwataka Rigathi Gachagua pia, ukiangalia pia Rigathi Gachagua ni mtu ambaye Mlima Kenya sasa hivi wanamuona kama kingpin. So hawa watu wawili nimewataja sio watu wa kuchukuliwa poa. Ukiangalia Kimani Ichung'wah pamoja na George Natembeya, George Natembeya pamoja na Rigathi Gachagua sio watu wa kuchukulia poa, kwa sababu ni watu ambao wako na influence sana hapa nchini Kenya sasa hivi, kwa sababu tu ya kuongea ukweli. Unajua Wakenya wanapenda sana nowadays, Wakenya wanapenda sana mtu ambaye anazungumza ukweli. Afadhali mtu ambaye anazungumza ukweli mara moja kwa mwaka kuliko mtu ambaye anazungumza uongo kila siku. So Kimani Ichung'wah maneno ambayo anaendelea kuyazungumza yanazidi kumharibu na kumaliza kabisa. Na in fact nilikwambia kwamba Kimani Ichung'wah akijua vile anajua sasa hivi, angetulia, anyamaze kama miezi 5, 6, 7, mwaka, alafu a plan next move yake pole pole, kama vile Ndindi Nyoro alitulia, na sasa hivi naamini kabisa Ndindi Nyoro yuko safe side kabisa, na hata si ajabu kusikia Ndindi Nyoro akiwa ndani ya chama ya Rigathi Gachagua. Sijui maoni gani uko nayo mtazamaji wangu, ningependa sana nisikie maoni yako hapo chini kwa sehemu ya comment section, na usiende mbali, tarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye.